Tenga moja. Unauza jumla rejareja? Hizi unapeleka wapi? Zinauzwa. Ah. Lengo la nataka kujua mambo yafuatayo. Hali yenu ya kibiashara, kuna changamoto gani ili mimi mkuu wa wilaya niitatue mara moja. Maana Mama Samia ametupa hii kazi tuje tutatue changamoto zenu. Uongo kweli? Mama Samia oye! Haya, nani anaanza?
Kwa majina yangu naitwa Joyce Emmanuel Mwashinga. Jina linalojulikana naitwa Mama Mwasha. Mimi nina kero inaniumiza sana moyoni mwangu, mkuu wa wilaya. Tunanyanyasika kwenye vyumba, mimi nauza nafaka. Kwenye vyumba tunanyanyasika, tulikuwa tunalipa kodi ya pango, tumelipa kwa mkuu wa soko, matokeo yake tumeletewa, yani kodi imekuwa kubwa. Mfano mimi nilikuwa nadaiwa 90,000, nikaja nikaambiwa nadaiwa 570,000. Tumekwenda kulalamika kule, tumeambiwa tutafungiwa vyumba, hatujazi mikataba. Sasa tukamuuliza mkurugenzi pamoja na wenzie tulikaa nao, tukasema hivi, kwa nini mlimwajiri mtu amekuja kuchukua hela kwetu? Wakasema sio, nyie mlikosea kumpa mtu yule. Tukasema mnatusaidieje sasa, hayo madeni ni makubwa, manake yako juu ya uwezo wetu. Tulikuwa mimi nadaiwa 90,000, ghafla naambiwa naletewa bili ya 570,000. Inakaeje hapo? Tupeni muda. Wakasema tunakupa muda mchache. Muda mchache baadaye tukaambiwa, tunakuja tunashangaa wanakuja wanaweka utepe mlangoni. Tutafanyaje biashara namna hiyo? Kwa hiyo hiyo ndio kero yangu, naomba mnisaidie.
Tatizo ambalo mimi kwangu imekuwa ni kero kubwa sana, tumezungukwa na wafanyabiashara nje ya soko. Ungepita wakati mwingine unapita unakuta mtu anasinzia, hakuna mtu anataka kuuza nani, kwamba mtu apite kuuliza bei ziwe nyanya, mali zote ambazo tunazo ndani huko tumezungukwa. Sasa inakuwa ni vigumu kwamba kama je, sasa ni wafanyabiashara au imekuwa kweli? Tumezungukwa na visoko masoko mengi ni madogo madogo, ukienda huko kuna biashara soko, ukienda stendi ya Usangu kuna biashara. Sasa hatujitambui kama sisi ni wafanyabiashara halali au si wafanyabiashara, au ni wafanyabiashara halali.
Mimi nayo mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi kama wafanyabiashara wa Igawilo tumeonewa. Tulikuwa na choo chetu hicho hapo. Wafanyabiashara tulijenga kwa hela zetu wenyewe, tulifanya kazi kwa hela zetu wenyewe, lakini mwisho wa siku tumenyang'anywa bila utaratibu wowote. Jambo la pili, dampo. Tulikuwa na dampo lilikuwa pale, nalo limeondolewa bila utaratibu. Kwa takataka humu ndani zinajaa, yani tumepangiwa wiki kwa wiki ni mara mbili, Jumanne na Jumamosi, ambayo tunajua kwamba wafanya biashara humu ndani takataka ni nyingi, hata mahali pa kutupa tunashindwa. Dampo likija mara moja ndio imetoka moja kwa moja, takataka zinarudi ndani ya soko.
Soko letu halina miundombinu sahihi, kwa sababu miundombinu yenyewe ni kwamba inatakiwa Igawilo kule kuna sehemu ambazo zinapitisha maji zitengenezewe mifereji ya kutoa yale maji yalikuwa yanapeleka kwamba yanapelekwa kilimo. Sasa hizi yale maji yametoka, wamechepusha yale maji yanaingia kwenye majumba ya watu. Bado ni kero kwa sababu yale maji mengine yanakuja moja kwa moja soko la Igawilo huku. Unaona?
Tumepata hoja za kutosha, sasa na tunaanza kujibu ifuatavyo. Yapo ambayo tuna majibu ya hapa hapa na yapo ambayo yanahitaji majibu ambayo yatahitaji muda kidogo, wiki moja, wiki mbili. Lakini ziko changamoto za kutatua kwa haraka na zile ambazo zitahitaji mchakato wa kiutaratibu. Kwa hiyo tutaanza kujibu, lakini mtegemee hayo, si ndivyo? Hata wanao wanapokuja nyumbani, zipo changamoto unatatua hapo hapo, zipo nyingine unamwambia isubiri kidogo, nipe wiki moja hii naimaliza, au sio? Igawilo oye! Nadhani tuanze na tatizo sugu hapa la kodi ya pango kama alivyozungumza dada wa kwanza na watatu. Sasa haya nadhani hili si jambo jipya. Limeshafanyiwa kazi baadhi kiasi chake na nyinyi waliwahusisha kiasi chake. Sasa nimpate nani?
Mimi naomba nianze kujibu hili la vyumba vya biashara, hasa kuhusiana na wale ambao walikuwa wamelipa fedha kwa mtumishi aliyekuwa mtumishi wa mahali hapa ambaye ni mstaafu. Ni kweli wamewahi kufika ofisini kwa mkurugenzi wakaleta hilo lalamiko lao. Tuliwasikiliza na tuliwapa majibu. Walilalamika kwamba walimkabidhi fedha yule aliyekuwa amestaafu, lakini baadaye hakuta wanadaiwa madeni wakati wao wameshalipa fedha. La kwanza tulilokuwa tumewajibu, tuliwaambia hivi, utaratibu wa fedha za serikali haitakiwi umpe mtu cash mkononi. Yaani wewe kama unatakiwa kulipa fedha yote ile ya serikali, Iwe ni kodi ya kibanda chako au ni kodi ya aina yoyote ile, hutakiwi kumpa mtu keshi mkononi. Unachotaka kukifanya, unatakiwa uende ukalipe kwa wakala kwa kutumia control number. Unapewa control number, unaenda kulipa, unawasilisha risiti kwenye serikali. Kitendo cha kumpa mtu hela mkononi ni kinyume na utaratibu wa kulipa nini? Kodi za serikali. Kwa hiyo kumpa yule mstaafu fedha mkononi, kwanza hilo ni kosa. Na inawezekana yeye alijua kwamba hizi pesa wanazolipa mkononi hata nikizitumia wamefanya makosa. Baada ya kufika pale ofisini, tuliwaambia wale wahusika, kwa sababu huyu sasa hivi hatumtambui kama mtumishi kwanza, lakini pili, utaratibu sisi wa kumpa mtu keshi mkononi huo sisi hautuutambui, ni kinyume na taratibu. Tuliwashauri kwamba huyo mtu mumfungulie mashtaka. Mkishamfungulia mashtaka, sisi halmashauri tutaingia pale kama mashahidi, kwamba tutathibitisha kwamba kweli yule mtu alikuwa nini? Alikuwa ni mtumishi wetu na ameshastaafu, hatumtambui, na tutaelezea utaratibu wa kulipa fedha. Kumpa mtu fedha mkononi ni kosa. Kwa hiyo swala la kumfungulia mashtaka yule mtu ni la kwenu nyie. Nyie ndio mtakiwa muanzishe hiyo kesi. Mkianzisha, sisi kama halmashauri tutaingia kati, kwa sababu hiyo kesi itakuwa inahusiana na eneo letu. Tunaelewana? Kwa hiyo tuliwaomba huyo mtu mumfungulie mashtaka, kwa sababu mimi kama halmashauri nitamfungulia mashtaka kwa sababu mimi na yeye sina kesi naye. Nyie mliompa zile fedha ndio mna kesi naye. Tukashauri mumfungulie mashtaka. Mkishamfungulia mashtaka, sisi kama halmashauri tutakuwa tuna nafasi ya kuingia kwenye hiyo kesi yenu. Jibu lilikuwa ni hivyo. Kama hamkutekeleza, basi mlifanya makosa. Mimi naomba kwenye hili ni wajibu hivyo.
Sasa nitaka kushauri tufanye utatuzi wa mazungumzo, kwamba mwenyekiti hapa uchukue baadhi ya wawakilishi wa wafanyabiashara, labda watajichagua, sisi tuko 20, tunataka hawa watatu uungane nao wewe, na hiyo kamati uniweke na mimi, sawa? Na mimi sasa nitawaita wakurugenzi na afisa biashara, tukae tulimalize, na lisichukue muda mrefu. Kwa hiyo tunataraji mapema tu, tufanye baada ya Pasaka, Mapema tu baada ya Pasaka uje na kamati yako, tupange siku, tukae na ofisi ya jiji, tupate jibu la moja kwa moja. Tumeelewana jamani? Lakini pia si sawa kumpa mtu fedha mkononi. Kuna vitu tukubaliane. Whether mlizoeana sana au mlifanya nini, hilo si sawa. Lakini sasa ndio nasema hivi, viko vitu hata kama tutakaa tutatue, lakini visijirudie. Kwa hiyo lazima tuviseme. Kwamba kesho tena mkidhani mkimpa mtu hela mkononi nitakuja niseme tutashirikiana, hapana. Tuko pamoja? Sasa tuelewane kabisa kwamba hili tutakaa tuone tunalitatua ili biashara iendelee na jiji wapate kodi yao, ili miundombinu mnayoitaka kama hii ya maji mlosema, ili muone wiki ijayo panaanza kujengwa pale. Lakini mkimpa mtu fedha mkononi na sisi tutashindwa. Kwa hiyo lazima tumelimaliza kwa staili hiyo. Sawa mwenyekiti, hili liko kwako sasa. Mwenyekiti wenu next baada ya Pasaka asipoanza mchakato, nyinyi na mwenyekiti wenu sasa. Sio la maji kujaa. Hili ni soko, sio kisiwa, si ndivyo? Hatufugi samaki huko. Kwa hiyo maji kujaa sio sawa hata kidogo, na pia sio sawa kwa afya zenu wala za walaji wa mali mnazouza. Kwa hiyo nimuombe engineer sasa, wewe tujibie hapa kwamba kujaa maji soko huku sio bahati mbaya. Lazima kuna mahali panasababisha haya maji yajayo. Kama ni kuzibua mitaro, kama ni kujenga mtaro pale, yote hayo ni majibu, lakini tunachotaka maji yasiingie sokoni. Karibu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Hamisi Manyaji, mhandisi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Nilikuwa naomba nijibie kwa habari ya kujaa maji kwenye eneo la soko. Sisi kama halmashauri tumeshafanya kazi ya kuweza kutathmini gharama za kuweza kujenga kupanua hii mifereji, na tayari tumeshapata kwamba inahitaji kiasi gani, na ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeanza kufanya kazi hiyo.
Ili yale tuliyozungumza yote, kila taasisi hapa imechukua la kwake, na yale ambayo ni ya kwenu mkayasimamie, lakini yale ambayo ni ya kwetu wote tutahakikisha ndani ya wiki 2 kama nilivyoahidi nitafika kuona utekelezaji wa yale tuliyokubaliana.